Unaitwa nani mami?
Mimi naitwa Alice Wamoyo.
Alice Wamoyo, ushuhuda ni mgani?
Mimi nilikuwa nagojeka miguu kutoka 2008.
2008.
Ndio niligojeka mguu wa kulia. Nilikuwa napewa madawa na sikuwa napata nafuu.
Ehe.
Tarehe ya 18 hii mwingine nayo ikagojeka.
Ehe. Ehe.
Sasa ikakuwa ni shida. Sasa hata kutembea ikakuwa ni shida. Kuna wakati hata nilikuwa na shida natembea, naenda hospitali, napewa madawa alafu natembea tena.
Ehe. Ehe.
Lakini shida ilikuwa hivi, wakati nilikuwa napata mshahara, hiyo siku nilikuwa nagojeka hiyo wakati.
Ehe. Ukipata mshahara tu
Nikipewa pesa hiyo siku, hata sikuwa namaliza siku masaa mbili. Nikipewa nikisichika hivyo na mkono nagojeka hapo hapo.
Unangojeka hapo hapo.
Mguu inakataa kuenda.
Hiyo ni kuanzia lini?
Kutoka 2009.
2009.
And 9.
Ukipata mshahara hivi, ugonjwa inaanza hapo hapo.
Inaanza hapo. Ama nikiwa tunasema kuna chama zingine tulikuwa tunaenda miground ya mama.
Ehe.
Nikipewa hiyo wakati mguu inakataa, hata nikienda hospitali daktari ananiuliza umekuja peke yako ama umekuja na nani? Ninamwambia nakuja peke yangu.
Ehe.
Kwa vile mguu imefura, kutembea ni shida.
Ehe.
Napigwa picha, hakuna ugonjwa inapatikana, napewa dawa.
Ehe.
Nikikunywa dawa ugonjwa inaisha.
Eh.
Wakati mwingine sasa ikifika mwisho wa mwezi nipewe pesa, inarudi the same same.
Ehe.
Sasa naenda hospitali. Hata sasa nilikuwa ninajiuliza shida ilitokea wapi, lakini sikuwa najua.
Ehe.
Lakini tuseme 2019 nikitoka Kiambu hospitali nilikuwa nimebeba picha ya hii mguu ingine.
Eh. Ehe.
Na mhubiri nikuta hapo akihubiri. Nikaenda hapo nikahubiri, nikatoa sadaka. Aliniambia, sister, hiyo ugonjwa uko nayo sio ugonjwa ya halali.
Eh.
Sasa nikashindwa, sasa hiyo amesema ugonjwa si halali, sikushindana na sikushughulika Na mimi nikaenda.
Hukushughulika. Ehe.
Lakini wakati nilikuwa nakuja huku, nilikuwa nimekunywa dawa, napewa arthritis, zingine naambiwa ni calcium. Nikikunywa sasa hakuna kitu nilikuwa nasikia.
Ehe.
Sasa nikikunywa sasa hata ugonjwa ndio inaendea. Hata sikuwa nalala, nilikuwa nimefunga miguu yote miwili ndio nipate usingizi.
Unafunga aje?
Nilikuwa na hata niko na hii vitu za kufunga.
Vitu za kufunga miguu?
Ile Na kuna ingine nilikuwa nimepewa na mama mwingine.
O zile mabandeji zile.
Sasa nilikuwa nafunga zote mbili.
Eh.
Wakati nilikuwa nimekaa huko kulikuwa Friday. Mimi nikafungulia TV hapo, nilikuwa peke yangu.
Eh.
Nika scroll, nikaona ukihubiri, nikaona unahubiria watu. Nikaangalia tu, roho ikaniambia enda kwa Pastor Mwololo, huko ndio utaponea.
Siupatie Yesu sadaka ya makofi mazuri. Ehe.
Mi wakati niliona, hata sikuulizia mtu.
Eh.
Mi niliwekwa na gari hapa za Kiambu. Wakati niliangalia juu nikaona Laisili House, nikapanda juu. Lakini nikiwa first floor na second floor, sikuwa naweza kutembea.
Eh. Ukashindwa kutembea.
Nikashindwa ni kutembea. Lakini wakati nilifika third floor, sijui nguvu ilitoka wapi, mimi nikapanda juu.
Eh. Ehe.
Nikakuja paka huku.
Eh.
Wakati ulikuwa unahubiri, mimi nilikuwa nasikia kama ni moto inanichoma kwa mguu, uchungu inakuja inaisha.
Ehe.
Nasikia nikichomeka miguu, uchungu inaisha.
Nikihubiri.
Ukihubiri.
Ehe.
Sasa iliisha hapo na ikaisha.
Na ikaisha kabisa.
Na ikaisha hapo.
Ije kurudi tena. Pati ya Yesu sadaka ya makofi mazuri zaidi jamani. Uchungu ikaisha na ikaisha na ikaisha.
Na ikaisha hapo.
Amen.
Amen.